Ana mwaka mmoja tangu mmeingia naye mkataba na amemaliza, sasa mnaingia mkataba mpya.
Mm.
Watu wangependa kujua faida alizozipata mpaka yeye akakubali, sio nyie tu, yeye akakubali kuingia tena kwa mara ya pili. Lakini kwenye huo mkataba wa awali tunataka tujue, kwa sababu huyu before alikuwa ni mke wa mtu, pengine aliingia mkataba akiwa yeye na mumewe, ama aliingia mkataba yeye kama yeye.
Sawa.
Asante.
Naitwa Hamza Fumo.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Ana alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu.
Mm.
Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Ana, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Ana Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zailisa tuthibitishe hili ambalo pia tumeliona kwenye mitandao. Ni kwa asilimia ngapi labda pengine Ana Collection wamekuwa wanakuvalisha? Maana stories ni kwamba ulikuwa mara nyingi hununuliwi nguo. Kwa hiyo Ana Collection alikuwa anakuvalisha au
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Ana kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Ana Collection ni jukumu la Ana Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Tariq, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilikuwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Okay. Oh, nina swali.
Mm.
Ili nitatamani unijibu Zai pamoja na Ana. Kwanza Hana, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu toka ile unapambana mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zailisa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana na uzinduzi wa usiku wa fashion, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliendelea pale.
Mm. Mm.
Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako. Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye ndio itakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari alisha chip in. Hiyo imekaa vipi kwa upande wako? Tusikie, tutasikia na Ana yeye anasemaje.
Yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na saini hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni model au mfanyakazi wa Ana Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Ana anaweza akalijibu.
Kwenye hii Ana na yeye tusikie.
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Ana Collections na Zainab. Kwanza sio Zailisa, Zainab.
Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi, Ana Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kaza wa kaza. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima endelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kazi zinasimama.
Ana hapo hapo watu wanaamini ya kwamba mume wake ndo alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni yakamwamini kufanya naye kazi ikiwemo nyinyi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumzaje akiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini Nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Tukishamvalisha sisi, tumefanya upande wetu wa kumweka sawa aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwa. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, na Zailisa kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea namna fulani hivi ya makampuni kukuona maana zaidi.
Mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone. Acha tufanye kazi. Then tutaona.
Okay. Sawa. Umetambulisha management hapo, na ulisema manager yako ndo anakuzungumzia. Tukikumbuka kwenye press hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Haji Manara, alitambulisha kuwa yeye ndio manager wako kwa nyakati zile. Kuna management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zailisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Upendo Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana. Alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote.
Okay.
Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zailisa, ukisema kwamba
Trending Stories Podcast, exclusive interviews, news updates, burudani na michezo. Zote hizi unazipata Clouds Media. Hakika haujapotea.